Gani kama King of Singeli kuona limeandaliwa tamasha ambalo linahusiana na Singeli?
Nafurahi kwa sababu hizi ni hatua za ukuaji wa muziki wangu. Inajulikana Singeli ilikotokea huko, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaamini kwenye muziki wetu, lakini leo tunaona mpaka lebo kubwa zinasaini wasanii wa Singeli, wawekezaji mbalimbali, serikali inaaminia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Nashukuru sana kuona hivyo.
Sawa sawa. Performance leo ni imewakutanisha wasanii karibia wote. Nafikiri ule King pengine pia unaenda kujidhihirisha leo. Dulla Makabila anaenda kupiga show la aina gani leo?
Uking wangu umeshajidhihirisha muda mrefu, yani haya mengine haya ni sehemu tu ya muziki wangu, sio eti tamasha hii ndio nilifanya naonekana king, sio kweli. Mimi nishafanya mambo mengi mengi sana. Kwa hiyo ya hapa tupo tu kwa ajili ya kutimiza wajibu, mashabiki zangu wapate kufurahi, kuenjoy, lakini sio tamasha la kusema nikae niumie kichwa kwamba king wangu huwezi kukamilika bila kitu fulani.
Sasa. Si ndio?
Sio kweli mzee, mimi ni mfalme wa Singeli na itabaki hivyo.
Sasa.
Yeah.
Dulla Makabila, tangu zianze hizi drama drama za vijana wapya kuja kwenye Singeli, kina Pateni, kina Sajenti na baadhi ya wasanii wengine, sijakusikia Dulla Makabila ukiingia studio labda, au utaratibu wako haubadilishi na matukio ya nchi.
Mimi ni kawaida yangu sijawahi nafanania na Alikiba kidogo, umeona kwenye nani, acha kwanza fanya interview basi, sogea Bakari.
Coordinator.
Ehe,
Taratibu wako?
kawaida yangu mimi huwa nafanana na brother yangu Alikiba. Alikiba namuonaga hata kama watu watoto wa magoma wanafanya ma collaboration makali manini, hajawahi kuharibu plani zake. Kama alisema nitatoa nyimbo mwezi wa 10, mwezi wa 10, haijalishi mwezi wa 3 na wa 4 kitatokea kitu gani. Mimi ndo niko hivyo. Mimi kama plani zangu haziniruhusu kufanya wimbo au kutoa wimbo mpya, huwa sitoi. Haijalishi msanii gani mpya atakuja, atafanya vizuri kwa kiasi gani. Nikifanya nitaonekana nimefanya kwa sababu labda kama nimefanikishwa na nini, lakini ni mtu ambaye nina uhakika na vitu ninavyovifanya. Yeah.
Sawa sawa. Dulla Makabila, mashabiki zako bwana wanasema utofauti wa Singeli unaoleta pale ambapo wewe ngoma zako unaweza ukagusa ngoma mbili mapenzi alafu ngoma tatu idea kali. Sijui unatumia mbinu gani kuandika Dulla?
Mimi uandishi wangu kwanza nautumia muda mrefu sana. Natumia muda mrefu sana sana. Ndio maana hata nyimbo naotoa mimi huwezi kufananisha na nyimbo yote ya Singeli, ingawa wote tunaimba Singeli, lakini mimi Singeli yangu inapenya sawa, kuanzia uandishi, story yake, idea, kila kitu. Yani mimi sifananage na mtu yoyote. Kwa hiyo najijua nafasi yangu, najijua uwezo wangu, hivyo yani.
Juzi hapa uliposti kuhusiana na masuala ya perfume ukasema bwana kuna namna na kuwananukia mpaka muda mwingine wasanii wenzangu wanahisi kama natumia dawa za kichawi hivi.
Kweli kweli kweli, ni kweli kuna perfume kali unaweza kupaka, lakini kwa sababu tayari wanakuwekea ile imani za kichawi, wanahisi kama vile wewe ni mtu ambaye unatumia labda madawa, umepaka madawa, lakini sio kweli.
Hem, tuambie kweli kwenye hili Dulla.
Yeah.
Ila ukweli upo lakini.
Ukweli kuhusu
Natumia unaunganisha, kuna muda perfume, kuna muda dawa fulani za manukio.
dawa, perfume, siwezi kuchanganya dawa na perfume. Nikipaka dawa nimepaka dawa, nikipaka perfume napaka perfume, siwezi kuchanganya. Sidhani kama ni vitu ambavyo vinaendana. Yeah.
Sawa sawa.
Maana kuna dawa na mvuto, ni vitu tofauti kidogo.
Si ndio?
Yeah.
Dulla Makabila, juzi ulitokea kwenye video ya Marioo. Wasanii karibia wote mmetokea katika video ile. Ni love tu au kuna malipo yote mlikubaliana kama msupport Marioo?
Marioo mimi ni mwanangu, unaona bwana, nilishiriki ile video kwa love kwa sababu naamini wasanii tunategemeana. Leo ukanihitaji yeye, kuna siku mimi nitamhitaji pia. Alafu mimi hata kusema Marioo eti anilipe kuonekana kwenye ile video itakuwa ni muongo, sawa, kwa sababu na mimi kuna siku nitamhitaji, atataka na yeye pia alipwe, sina hela ya kumlipa, afu itakuwa hamna haja sasa Wala hakuna maana kuwa marafiki kama unakuwa ni mtu wa kutazama mbele maslahi. Sawa, mimi ni msanii ambaye Mungu amenijalia riziki, nashukuru Mungu. Si unaelewa, naambiaga watu kila siku, mimi ni mtu wa utani sikatai, lakini swala mimi kuwa na hela kuliko msanii wote wa Singeli sio utani, au ni maisha halisi. Kwa hiyo Marioo aliniita nikarekodi, sawa. Sikutaka chochote na hata angenipa hela nisingechukua kwa sababu ni mwanangu, nimemsupport kama mwanangu. Hata siku na mimi nitamhitaji, naamini kabisa hata pia kwenye jambo langu lolote. Yeah.
Sawa sawa. Dulla, tangu mkutane na Haji Manara siku ile kwa Yami, mashabiki wanataka kufahamu bwana, ni siku ile tu au kuna namna sasa hivi wewe na Haji Manara ushikaji upo kweli? Kwa sababu aliyowafanya nyinyi mkawa mmegombana hayupo kwenu wote.
Haji mbona ana shida? Haji mtu poa sana na wala hatuna ubaya. Mimi na Haji hatuna matatizo tena. Ilikuwa kipindi hicho, ila kwa sasa hivi ni fresh kabisa. Hata juzi nikawa na support harakati zake za kugombea na nini. Sidhani kama ni tatizo. Yani nashindwa kuendelea kuongea sana nisije nikateleza ikaleta maana mbaya, lakini mimi ninachojua kwamba Haji Manara mimi na yeye hatuna tatizo, na mheshimu, naheshimu nafasi yake. Yaliyotokea mimi nimeshasahau kabisa. Ndio maana unaona sasa hivi hata nikifanya mambo yangu naimba manyimbo yangu mengine kabisa, simfikirii wala sitaki tena matatizo na mtu yoyote.
Sawa sawa. Sawa sawa. Itoshe kusema kwenye ngoma zako zinazofuata hatutosikia neno mzungu.
Hapana, hutosikia hata kitu kama hiko. Yule mimi ni mtu ambaye niko naye sawa tayari.
Si ndio? King of Singeli, neno lako juu ya generation ya kina Dogo Pateni.
Yeah, wanafanya vizuri, wanafanya vizuri, wanazidi kufanya Singeli inazidi kukomaa, Singeli inazidi kuwa kubwa. Mimi napenda nikiona hivyo wadogo wanakuja wanafanya vizuri. Ni kitu kizuri kwa sababu sisi wengine ambao tumeanza muda mrefu kidogo muziki, sawa, tunapokaa sana kwenye game, sawa, watu wakiwa wale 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 tu, lakini zikitokea challenge kama hizi ni kitu kizuri.
Sasa.
Yeah.
Tumalize bwana, project mpya lini Dulla?
Project mpya bado sana, sababu hiyo nitawashtukiza, hamtaamini.
Si ndio?
Ya, hiyo nitawashtukiza, kwa hiyo sitaki niwaambie ni lini, ila amini tu kwamba itakuwa ni project ambayo ni ya ghafla.
Sasa.
Yaani mtalala mtaamka tu YouTube kuna kibao.
Si ndio?
Ya.
Unamsikia Chidi Benz huko?
Namsikia brother anaua, ila Chidi kanenepa sana Chidi. Chidi atatuua.
Hatari.
Chidi kanenepa. Sasa hivi akiamua anaweza kukupiga. Chidi kanenepa sana.
Si ndio?
Nimependa bro karudi kwenye Chidi kabisa ule Ilala mabegani.
Sure.
Ya.
Sawa sawa. Dulla, big bless my brother.
Shukrani.